Mimi nimeenda juzi, nimepigwa na vijana hapa bila makosa, nimeumia, mnaniona hapa mpaka sasa hivi ndio alikuwa nakabata leo katika ndani ya siku mbili. Kituo cha polisi kilikuwa kinanipiga chenga. Nimeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, amesema nenda fuatilia polisi, imeshindikana. Nimeenda, kuna kijana mmoja amenitapeli shilingi 100,000, yupo anaitwa Emmanuel. Nimejaribu kumdai, serikali inanipiga chenga, mpaka leo sijapewa hizo hela.
Kwa alichukua kwako hela.
Alikuja, mimi ni mganga wa kienyeji, alikuja kuomba dawa za biashara. Na nyumbani kwetu tuna walemavu wengi katika kata ya Kisondela na hakuna anayepata msaada. Na nyumbani kwetu kuna wamama ambao ni wajane waliozeka, hakuna anayepata pesa ambazo wanasema akina mama wajane ama mama waliozeka wana uwezo, hakuna wapati hela. Wamechagua katika kijiji, wanachukua watano hapa, wanaenda kuchukua wawili. Ndio hicho nimekuja kulalamika. Kwa sababu gani? Ina maana wengine sio binadamu.
Samani kidogo. Pale kwenye kijiji chenu mko watu wenye ulemavu wangapi?
Sisi kwenye kijiji chetu tuko walemavu tusiopungua 10, lakini hakuna mtu anayepata pesa hata moja.
Manake ni fedha za TASAF.
Zote, hata TASAF, hata za walemavu, misaada yote wanaotuma huko wanasema wametuma vyerehani vya kikundi vya walemavu, hatuvioni vyerehani. Na maana wao wakubwa wanakula, wamekuwa walemavu kuliko sisi.
Hapo unazo
Nipo nimeweka hapo nyuma hapo stendi hapo.
dawa biashara.
Zote zipo nyingi tu.
Wewe mwenyewe umefanya biashara.
Mimi ni mganga toka kwa upande wa mama, alikuwa babu yangu alikuwa mganga, upande wa mama alikuwa mganga. Kwa hiyo mimi nimechukua pande zote mbili.
Asante sana Mwansasu. Makofi mengi sana kwa mganga wetu. Basi njoo chukua 30,000 angalau tumpunguzie matatizo.
Asanteni sana, shukuru.
Njoo chukua 30,000. Yaani umemtibu na dawa zake lakini hajakupea hela yako. Huyo jamaa inabidi aje hapa, si yuko hapa? Nyingine hii hapa. Lakini tumempa hapa kidogo. Huyo jamaa aliyetibiwa hajamlipa hela yake, ajitathmini. Na ikiwezekana jeshi la polisi mumsake. Haiwezekani atibiwe dawa za biashara hapo asiende kulipa. Hebu mchukue namba yake ya simu mapande ili jamaa aweze kulipwa hela zake. Haya, tuendelee.